Na wachawi hawawezi wakakukamata siku moja, wanakukamata taratibu taratibu, wanakukamata taratibu taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni utambuzi wa mtu. Namba mbili, mafanikio ya mtu. Nafsi imebeba mafanikio ya mtu. Mafanikio yako yote yapo kwenye nafsi. Mafanikio ya uchumi, mafanikio ya kukua kiroho, mafanikio ya kiroho, mafanikio yote yapo kwenye nafsi. Nafsi inapokamatwa na mafanikio yote ya mtu yanakamatwa. Bwana asifiwe. Lakini kitu kingine cha tatu, amani ya mtu. Amani ya mtu ipo kwenye nafsi. Wachawi wanapokamata au mapepo yanapoikamata nafsi ya mtu, unakosa amani, unaanza kujihisi mapigo ya moyo yanakuwa yanaenda haraka haraka. Mwishoni, wakati mwingine unakosa amani, unakuwa na huzuni ambayo haiishi.
Haleluya.
Wakati mwingine unatamani ufe. Ndio maana wengine wakikifika hapa wanatamani wajinyonge, wanatamani wachukue sumu wanywe wafe. Kama siku moja nilienda kuhubiri sehemu, nilipohubiri nikaombea watu, Bwana akawafungua sana. Alipowafungua, Roho Mtakatifu akanizuia, kaniambia usirudi nyumbani, kuna kitu ambacho kimekusudiwa ukifanye wewe. Kumbe kwenye ule mtaa kulikuwepo na mama mmoja, walikorofishana na mama yake mzazi, wakatukanana, wakatishiana maisha. Mama yake anamwambia tutaona kama jua hili litachwea, naye mtoto wake anamwambia tutaona kama jua litachwea na wewe. Wakatishiana maisha, watu wakafurika pale, wanashangaa. Walipoondoka, kumbe kuna majini yalikuwepo ndani yao yanawachonganisha na kuwagombanisha, tena yana siku nyingi, na hayo majini yalitoka kuzimu yakaja kuwaingia. Sasa ilipofika usiku, yule mama alikuwa na watoto wawili, ikabidi akawa na maamuzi magumu, akasema siwezi nikaishi na hii hali, leo hii nataka nijiue. Kwa hiyo ilipofika saa 6 pale kulikuwepo na mti kama huu, akafunga kitenge, kitanda chake kipo hapa, mle mti ulikuwa umewekwa hivi, akafunga kitenge hapa. Alipofunga akakaza kabisa, akasema naenda kujinyonga. Wakati kitenge anakipitisha shingoni, mtoto wake yule mdogo aliyekuwa ananyonya akapiga kelele, akalia sana, akalia, akalia, akalia. Alipolia sana, yule mama akaitoa kile kitenge shingoni, akakaa pale kitandani, akaanza kujiuliza. Akajiuliza swali la kwanza, nikifa hawa watoto nitamwachia nani? Hilo ni swali la kwanza akajiuliza. Kabidi amchukue mtoto amnyonyeshe. Alipomchukua mtoto akaanza kumnyonyesha. Muda unaendelea, yakaanza kutoka machozi. Yule mama akiwa analia anajiuliza, nikifa watoto nitamwachia nani? Mme wake alikuwa ameondoka, ameenda kufanya kazi. Ilipofika saa 12 alfajiri, nilikuwa na ratiba ya kwenda kanisani kuombea watu. Nikachukua Biblia nikaanza kutembea. Nilipopiga hatua kidogo, wakaniona watu, mchungaji, njoo tuombee ofisini kwetu hapa, maana hapa kuna wachawi wameloga hapa, wamemwaga mwaga dawa hapa.
Nikienda
Waliponiambia hivyo, nikasema hii ni fursa ya Mungu kutoa hukumu, maana mahali popote wachawi wakiroga, Bwana akihukumu lazima wafe.
Nikafika nikaomba maombi, nikavunja nguvu za dawa za uchawi na nikaamuru walioyaweka hapo yawarudie wafe. Nilipomaliza kuomba wakasema, mchungaji, unaenda kanisani? Ndio, twende wote tukaombe huko huko. Tukaandamana tukaanza kwenda. Alipotuona yule mama akatoka ndani akaanza kuandaa watoto wake aliyekuwa anataka kujinyonga. Kasema ninaenda kuokoka, maisha ya upagani nimeyakataa. Na alikuwa ameokoka, karudi nyuma. Alipokuja, alipoanza kueleza, wenzangu wakaanza kulia machozi, wanamwona kumbe huyu mama leo hii mtaani kwetu wangesikia kwamba amekufa. Walipoeleza akamaliza yule, nikamwambia piga magoti. Alipopiga magoti nikamsalisha sala ya toba. Nilipomsalisha sala ya toba, Roho wa Bwana akaniambia kemea roho ya mauti. Niliposema ewe pepo la mauti toka, alirushwa akatua chini, akaanza kusema hivi, yani huyu usiku wa leo tulikuwa tumekuja tumunyonge, mtoto alipolia ndo alimuokoa, na tena tuna siku nyingi waka tunamwinda afe. Nikayamuru, mlitoka wapi? Kuzimu. Mko wangapi? Tuko watatu. Nikasema hivi, agano la mauti nalivunja. Nikayamuru, haya, muda wenu wa kukaa ndani ya mama huyu umeisha, na waamuru potea. Yakaondoka. Yalipoondoka akazinduka huyo mama, nikamwombea. Nilipomwombea akawa salama. Sasa unisikilize, ninapofundisha vifungo vipo kwenye maisha ya mwanadamu. Unapojifunza hili somo, piga tochi maisha yako. Je, una amani ya kutosha? Je, unafanikiwa sawasawa na mipango yako? Mtu ambaye amefungwa kiroho anakuwa na mipango ambayo imefungwa. Unaanza kupiga hatua, lakini unaishia njiani, na ndoto unazoziota unaota huko shuleni, huko ulikosomea, pamoja na wanafunzi hao hao, pamoja na walimu. Maana yake mafanikio yako yameshafungwa. Unatembea huko ndani ya kifungo, unalala huko ndani ya kifungo. Kila unalolipanga haliwezi likafanikiwa. Lakini mchana wa leo, unayenitazama na unayenisikiliza, leo ni siku ya kuvunja vifungo. Haleluya, Bwana asifiwe. Vifungo vyote vinavunjika kwa jina la Yesu ali hai. Iwe ni mapepo, iwe ni majini, iwe ni kifungo cha ukoo, iwe ni kifungo cha familia, kinaenda kuvunjwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo eneo la tatu la nafsi ni amani ya mtu. Amani ya mtu. Vifungo vinapomfunga mtu anakosa amani, unakuwa na huzuni, roho ya huzuni na kutawala. Kila unapotembea una huzuni, unapoamka una huzuni. Lakini Biblia inamtaja Yesu ni mfalme wa amani. Mchana wa leo Bwana anaenda kukupa amani kwenye ndoa yako, amani kwenye familia, amani kazini. Haleluya, Bwana asifiwe. Waliofungwa nafsi mchana wa leo Yesu anawafungua wote. Hakuna nafsi ambayo itakayobaki imefungwa. Haleluya, amen. Madhara ya kifungo cha nafsi, madhara ya kifungo cha nafsi, madhara ya kifungo cha nafsi. Kuna madhara nafsi ya mtu inapofungwa, madhara ya kifungo cha nafsi. Andika kitabu cha Maombolezo sura ile ya 3 mstari wa 17 hadi ule mstari wa 18. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 17 hadi 18. Umeniweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa.
Nikasema nguvu zangu zimepotea na tumaini langu kwa Bwana. Shetani anapoifunga nafsi ya mtu, anakuweka mbali na amani. Amani ni ufunguo wa mafanikio ya kila mwanadamu, kiroho na kimwili. Shetani anapomfunga mtu, nafsi yako inawekwa mbali na amani. Na Biblia inasema nikasahau kufanikiwa. Mtu anasahau kufanikiwa, lakini neno nasema nikasema nguvu zangu zimepotea, kwa sababu nafsi ya mtu ikifungwa, mafanikio yake yamefungwa. Anapanga mipango ambayo haina mafanikio kwake, anafanya kazi ambazo hazina mafanikio yake. Lakini madhara hapa, ngoja niyataje haraka haraka. Namba 1, kusahau mafanikio. Madhara ya kifungo cha nafsi, kusahau mafanikio. Kusahau mafanikio, kuridhika na hali ulionayo. Nafsi inapofungwa, mtu anasahau mafanikio. Mafanikio yako unasahau kabisa, unaridhika hali ulionayo. Lakini namba 2, kupoteza utambuzi wa mtu. Ule utambuzi unapotea. Ndio maana mingine unajikuta yani huna utambuzi wowote, ule ufahamu, hata kama umfundisheje, hata kama umhubirije, hawezi kabisa akafahamu, kwa sababu nafsi imefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Madhara namba 3, kupoteza mafanikio ya mtu. Nafsi inapofungwa, mtu mafanikio yake yanapotea. Unaanza kuishi maisha ya umasikini sana, ya kuhangaika na kutabika. Ndio maana Biblia inasema hivi, natumaini kwa Bwana, nikasema nguvu zangu zimepotea. Hapa mafanikio yanapokuwa yamefungwa, mtu anaona Mungu wake hawezi akamsaidia lolote, anapoteza kabisa matumaini kwa Mungu. Zamani ulikuwa unamtegemea sana Bwana kwenye maisha yako. Baada ya nafsi yako kufungwa na kukamatwa, unaanza kupambana, hakuna mafanikio. Unaanza kuteseka sana, unaanza kutabika sana, mwisho unajikatia tamaa. Unapokata tamaa kwenye maisha yako, unabaki na huzuni kila wakati. Mafanikio yako yote yanapotea uliokuwa nayo. Ulikuwa na mafanikio makubwa sana ya kiroho, ulikuwa na mafanikio makubwa sana kwenye uchumi wako, kwenye familia, kwenye ndoa. Unajikuta yale mafanikio yote yamepotea, unabaki hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Amen. Andika namba 4, kupoteza wokovu. Kupoteza wokovu. Nafsi inapofungwa, mtu anapoteza wokovu. Unapoteza wokovu kwenye maisha yako. Ndio maana hapa kifungo hichi cha nafsi, wengi wanarudi nyuma, wengi wanarudi nyuma, wanaona ni heri nirudi nyuma. Ndio maana hapa wengine unajikuta anaanza kwenda kupigiwa ramli na waganga wa kienyeji, anaenda kutumbukia mahali ambapo hakuna msaada wowote. Lakini mchana wa leo, Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti alienda kuzimu, akabeba funguo za kuzimu, halafu akachukua funguo za mauti, akatangaza mimi niko hai. Halafu yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Leo vifungo vyote, mafanikio yaliyopotea, wokovu uliopotea, unarejea upya tena, unarejea upya tena. Pepea mikono namna hii, makofi na vigelegele kwa Bwana aliye hai. Waliokufunga.
Nafsi yako siku ya leo, tunaenda moja baada ya nyingine, kila eneo, mahali popote walioikamata nafsi yako, haijalishi ni kuzimu, haijalishi ni malango ya kuzimu, haijalishi ni madhabahu ya ukoo, siku ya leo vifungo vinavunjwa kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Masala namba 5, kupoteza amani ya nafsi. Kupoteza amani ya nafsi. Kupoteza amani ya nafsi. Maana siku moja nitoe ushuhuda, nilienda kuhubiri maeneo ya Igunga, wilaya ya Igunga, kijiji kimoja kinaitwa Mgaziei. Nilipofika pale nilitoa tangazo, nilisema sasa hivi Bwana amenituma nifike hapa. Nikawaambia leteni watu wenye magonjwa wote wote, hata waliochukuliwa msukule, leteni majina yao, hata walemavu bebeni mlete, na wengine waliokufa leteni, wote mwalete. Nilipotangaza hilo tangazo siku ya kwanza ya mkutano, nikasimama kuhubiri. Niliposema waliofungwa na roho ya mauti, nasema ni saa ya kufunguliwa, beti moja akaanguka pale pale. Alipoanguka, mapepo yakaanza kusema, usiku wa kuamkia leo tulikuwa tumempeleka akanunua sumu ili anywe afe. Tena na bahati yake tu, wakati tunataka tumunyweshe hiyo sumu, tulimuona mtu mmoja mwanaume ameshika Biblia, halafu alikuwa anang'aa sana mavazi yake, kwenye mkono wake kulikuwepo na moto na waka. Alinyosha hivi, ndio yeye aliyetuzuia. Sasa lile tamko nililotamka, Bwana asifiwe, wakamwombea akafunguka akapona. Bwana asifiwe. Kupoteza amani ya nafsi. Mchana wa leo natangaza wote waliopoteza amani ya nafsi ianze kurejea kabla sijamaliza kuhubiri. Amani ya nafsi iliyopotea irejee hapo hapo ulipokaa kwenye kiti, irejee hata nyumbani kwako. Familia ambazo zilizopoteza amani ya nafsi, natangaza urejesho, natangaza urejesho kwa jina la Yesu wa Nazareti ali hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kisoma Zaburi sura ile ya 34, Zaburi 34 mstari wa 19, Biblia inasema hivi. Zaburi 34 mstari ule wa 19, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Ndiyo, mateso ya mwenye haki ni mengi. Mwenye haki ni ukoje? Mwenye haki ni yule aliyehesabiwa hana hatia yoyote mbele za Bwana, lakini yeye anakuwa na mateso mengi. Lakini Biblia inasema ingawa mwenye haki ana mateso mengi, lakini Biblia inasema Bwana humponya na yoyote. Natangaza watu walio na mateso mengi, ndoa iliyo na mateso, vijana walio na mateso, wakina mama walio na mateso mengi, lakini mchana wa leo Bwana anao nguvu leo, Bwana anao uwezo leo. Hautabaki ndani ya mateso, familia itabaki ndani ya mateso. Haleluya, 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 haleluya! Pepea mikono namna hii. Naona mateso yanaondoka kwa jina la Yesu. Naona mateso yanaondoka. Mateso kwenye familia yako yanaondoka kwa jina la Yesu. Bwana humponya nayo yote. Bwana asifiwe. Bwana humponya nayo yote. Lakini kitabu cha nabii Isaya, Isaya ile sura ya 42 mstari ule wa 22, Isaya 42 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana asifiwe. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, ni watu waliofichwa kwenye magereza, magereza ya kichawi, ni watu walionaswa kwenye mashimo, mashimo ya kichawi. Kama hivyo nilivyotangulia mwanzoni, nilisema kifungo cha kiroho ni kifungo ambacho mtu anafungwa na anachimbiwa shimo na anadumbukizwa. Yapo mashimo ya kichawi. Wachawi waga wanachimba mashimo. Wanapochimba mashimo, unao uwezo wa kutembea kwenye ulimwengu wa roho, unakuta mashimo yako mbele yako, lakini unataka kupita pembeni, unateleza, unatumbukia ndani ya shimo. Ukiota umetumbukia ndani ya shimo, tambua maisha yako yote yameharibika, mipango yako yote imeharibika, maono yako yote yameharibika, wokovu wako wote umeharibika. Mashimo ni mitego ya kichawi iliyo na nguvu sana. Ndio maana Biblia inasema wamenaswa. Mashimo yananasa watu, yanapomnasa mtu aweza akajinasua hata siku moja. Lakini sikiliza, mchana wa leo tunaye Yesu ambaye alishinda kifo na mauti. Mapepo yote yanakimbia na hakuna shimo lolote ambalo linamshinda Bwana. Mahali popote palipo na shimo, Yesu anapita kwenye mashimo, ataenda kuvunja vifungo vyote mchana wa leo. Sema amen. Wamenaswa katika mashimo. Shetani ni mwizi. Shetani anafunga watu kwenye magereza, magereza ya kifo, magereza ya magonjwa, magereza ya ajali, mashimo ambayo yamenasa watu. Lakini Biblia inasema wamekuwa mateka. Shetani anateka maisha ya watu, shetani anateka maisha yako. Halafu Biblia inasema wamekuwa mawindo. Ninasema watu wowote ambao shetani amewafanya mateka, amewafanya kuwa mawindo, ni mchana wa kufunguliwa. Hautakuwa tena mawindo. Ninasema hautakuwa tena mateka. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana sifiwe. Tunajifunza kufunguliwa vifungo, kufunguliwa vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Kufunguliwa nini? Vifungo, vifungo, kufunguliwa vifungo. Kuzimu ndo imebeba uharibifu wote wa maisha ya mwanadamu: magonjwa, roho chafu, kamba za uovu. Unafungwa kamba za uovu. Nisikilize, kamba za uovu unapofungwa, unakuwa unaota ndoto chafu sana, unakuwa unaota unazini na mwanamke, unakuwa unaota unazini na mwanaume kwenye ndoto, kwa sababu zile kamba za uovu umeshafungwa. Na dalili mojawapo, wachawi wakianza kukufuatilia, unakuwa unaota wanakukimbiza watu, unazinduka kwenye ndoto, mara wanapita na ndege, mara wanarusha silaha, wewe ujielewi hapo. Ukiota ndoto hiyo, wale walio na nguvu ya Mungu, akiota tu hivi, akizinduka kwenye usingizi, anasema kwa